Bondia Anthony Joshua anasema kwamba mchezo wa ngumi umekuwa mgumu kwa sababu ya mambo ya nje ya ulingo, lakini anasisitiza analenga kurejea katika ulingo mwaka ujao. Joshua alipokea kichapo kwa mara ya pili mfululizo kutoka kwa bondia Oleksandr Usyk mwezi Agosti baada ya kupoteza mikanda yake ya WBA, WBO na IBF kwa bondia huyo wa Ukraini. Joshua anasema ukweli kwamba yeye si bingwa tena, hilo humuumiza na kwamba hisia zake zinaathiri shughuli zake za ngumi. Hata hivyo, anasisitiza kwamba atakuwa tayari kupigana tena mwaka ujao. Akizungumza na DAZN, Joshua anasema kwamba maisha yangu ni magumu, ndondi imekuwa ngumu kwangu. Kila mtu anajaribu kutumia vyema wakati huu ninapocheza ngumi na wanafanya kazi nzuri, lakini inaathiri shughuli yangu niwapo ulingoni. Kwa hivyo mimi hujaribu kila wakati kufanya vizuri. Ni changamoto. Ninajaribu kujiweka sawa kwa mwaka huu, ila mwaka ujao ninaweza kuingia ulingoni. Mimi sio bingwa na hii inaumiza sana. Kwa hivyo niko katika mazoezi nikijijenga upya na kuboresha kila kitu ninachopaswa kufanya ndani ya ulingo. Wengi walioji kama Anthony Joshua angestaafu kutokana na kupigwa mara mbili, lakini hata hivyo Joshua ameweka wazi kuwa hana mpango wa kutundika gloves zake. Joshua pia amekuwa akihusishwa na pambano dhidi ya Deontay Wilder mnamo 2023, huku Eddie Hearn akithibitisha kwamba pande zote mbili zimeingia katika mazungumzo juu ya kuwezekana kwa pambano hilo. Hata hivyo, Anthony Joshua amesisitiza kwamba, na hapa namnukuu, "Sijui nitarudi lini. Nilipaswa kuwa ulingoni mwaka huu, lakini nitaingia ulingoni mwakani. Nitakuwa katika ulingo, nitaingia ulingoni. Sitaki kutoa kauli leo halafu nikaulizwa. Unajua ninamaanisha nini? Nikiwa tayari nitarudi ulingoni," alizungumza bondia Anthony Joshua. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Anthony Joshua, akisema kwamba mchezo wa ngumi umekuwa mgumu kwa sababu ya mambo ya nje ya ulingo, lakini anasisitiza kwamba atarejea ulingoni mwaka ujao? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na TikTok, bila kusahau Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM katika sehemu ya message, utuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.